يا طالبا للعلم والإيمان، متبعا لسنة العدنان، بالعلم والإيمان والإحسان والجد والتشمير تسمو الأمم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin, wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin Sayyidina Muhammad khatamal anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma akrimna bi nuril fahm wa akhrijna min dhulumatil wahm. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahimtana innaka antal jawadul karim. Naam, tulishamalizana na tashbih. Ilikuwa tashbih ya mwisho ni nini? Tashbihu nini? Aghradu tashbih, si ndivyo? Tukaangalia namudhaji na tamrinati katika darasa lililopita. Kwa hiyo na bila wasiwasi tashbih, maana darasa la leo litakuwa mwisho kusoma tashbih. Ikiwa hujafahamu tashbih, tunakuwa tumeagana nayo hivyo. Tumesoma tashbihi ile ya kisaraha iko kawaida, tukaingia katika tashbihu at-tamthil kama sijakosea, kisha tukaja katika tashbihu adh-dhimni, kisha tukaja aghradu at-tashbih. Leo insha Allah tutaingia katika tashbihul maqlub. Tashbihun maqlub. Fahamiana? Tashbihu sarih. Allahu akbar. Tashbihu sarih ukisema mathalan Zaidun kal asadi fi shajaati, si ndivyo? Tulisema ukitaka kuleta ubalighi zaidi ondosha wajhu shabahi na ile adatun, utasema Zaidun asadun, si ndivyo? Kwa yule Zaidi tumemfananisha na nani? Na simba katika sifa ya nini? Ya ushujaa. Na tulisema ile sifa inadhihiri zaidi kwa mushabbah, mushabbah bihi. Ile sifa tunayofananisha wale wawili huwa inakuwa adhhar na aqwa, ama yenye nguvu zaidi katika nani? Mushabbah ama mushabbah bihi? Mushabbah bihi. Maana tunasema Zaidun kal asad, kama yule asad ndo ana sifa zaidi ya ushujaa, maana tumemfananisha na Zaid. Imefahamika mpaka hapo? Lakini utakaposikia tashbihun maqlub, tashbihun maqlub qala bashai bi maana kuipindua. Sasa tunajalia zile sifa ambazo zilikuwa ni aqwa kwa mushabbah bihi tunazipeleka kwa mushabbah. Sisi tumefahamiana? Tumesema sifa inatakiwa iwe adhhar zaidi kwa yule mushabbah bihi, lakini ukibadilisha zile sifa ukazipeleka kwa nani? Kwa mushabbaha, basi inakuwa tashbihun maqlub. Tumefahamiana? Mathalan nikasema Muhammadun kal badri, mtu akifananishwa na mwezi huwa ni katika sifa gani? Uzuri. Maana ukitaka kumsifia mtu kwa uzuri sana sana ni mwezi, si ndivyo? Lakini mimi nikasema albadru ka Muhammadin fil jamal. Hapa nimefananisha mwezi kama nani? Kama vile nimejalia ule Muhammad ana uzuri zaidi mpaka ule mwezi unatafuta uzuri wa Muhammad. Kwa hiyo umefanya qalbi, kwa sababu kiasli mwezi ndio wenye uzuri zaidi, ndio maana tunafananisha kitu na mwezi. Tumefahamiana? Ndio maana tashbihun maqlub katika taarifu yake huwa antaj'ala al-mushabbaha, mushabbaha nini? Mushabbaha bihi, ile wajuhu shabahi ukaipeleka katika mushabbah, ukiona dai kwamba zile sifa zake ni aqwa na adhhar zaidi kwa yule mushabbah. Nadhani itakuwa imefahamika, haina haja ya kuelezea ubaoni. Tuangalie katika mifano mathalan al-tashbihu al-maqlub. Al-amthila. Yaqulu al-musannifu rahimahullahu ta'ala, qala Muhammad ibn Uhaibi al-Himyari wa bada as-sabahu ka'anna ghurratahu wajha al-khalifati hina yumtadahu. Anasema wabada, baada tulisema ni kufanyaje? Kudhihiri. Imedhihiri as-sabahu ila subuhi, kaanna ghurratahu. Ghurra nini? Ghurra tunasoma katika fiqh kila siku, wa yusannu ta'jilu al-ghurratu na nini zile mapande tunaita mapande zaidi ya miana. Sasa anasema kaanna ghurratahu, alhawi inarudi kwa sabah.
Kama lile paji la uso ama ghurra ya sabaha. Wajhul khalifati, mfano wake ni kama ule uso wa yule kiongozi. Hina yumtadahu, mtu akiwa anasifiwa huwa anafanyaje? Anatabasamu, lile paji lake la uso linakuwa na kama wadhi fulani yenye kung'ara fulani. Kwa hiyo hapa hajasema kaanna wajhal khalifati wa nini ghurrata as-sabah, lakini amesema as-sabahu kaanna ghurratahu. Narudia, naona hajafahamika. Anasema wabada as-sabahu, ile asubuhi imedhihiri, kaanna ghurratahu, kwa kule kudhihiri kwake ni kama vile ile ghurra yake, yani ule muonekano wake wa paji la uso mathalan. Wajhul khalifati, mfano wake ni kama nani? Wajhul khalifa, ule wa uso wa nani? Wa kiongozi. Hina yumtadahu, pale anaposifiwa. Kwa hiyo amefananisha asubuhi inapoingia pale mwanzo mwanzo, fahamiana, kama wajhu wa nani? Na ule nini, asubuhi ndio ina sifa zaidi kuliko wajhul khalifa, lakini amefananisha ule ghurra ya asubuhi kama wajhul al-khalifa. Kwa hiyo tunakwambia ni tashbihi gani? Maqlub. Sijui imefahamika rijal ama haijafahamika? Imefahamika hakikatan? Muhammad bado tamuelesha ama nimleweshe? Hapa si anasifia asubuhi. Asubuhi ukiwa umeamka asubuhi alfajiri, ile upepo wako unakuwa vipi? Mzuri mzuri, alafu pia kadri inavyoendelea kuna chomoza jua kitaratibu. Sasa ile tunasema ghurratu sabah. Fahamiana? Na mtu ukiwa unamsifia katika kutabasamu, uso wako unakuwa unafanyaje? Unakuwa na bashasha. Sasa amesifia ile ghurra ya asubuhi kama wajihu wa khalifa anaposifia. Na kiasli alitakiwa aseme ule uso wa khalifa ni kama ghurra ya asubuhi. Fahamiana? Lakini akageuza. Akigeuza hivi basi inakuwa ni kwa ajili ya mubalagha ama iddia kwamba ile sifa kwa yule khalifa ni zaidi kuliko hata ile asubuhi. Fahamiana? Ndio maana nikatoa mfano ambao kwa dhahiri zaidi kama Badri. Ukisema Muhammadun kal Badri, Badri ndio ni sifa zaidi. Lakini unaposema al-Badr ka Muhammadi, kama vile umejalia Muhammad ana sifa nzuri zaidi kuliko hata yule mwezi. Wazi ghairi wazi? Anasema Buhturi, waqala al-Buhturi kaanna sanaha bil aishi li subhiha tabassumu Isa hina yalfidhu bil wa'di. Alhamdulillah, Buhturi amenisifia. Anasema kaanna sanaha, waliosoma Tuhfatu Sania wanajua maana sana. Atuhfatu Saniya, sana tulisema nini? Mwanga au mwangaza, adhau. Fahamiana? Kaanna sanaha, yule mwanga, fahamiana, bil aishi li subhiha, katika nini? Katika wakati wa asha, wa isha. Asha ni kile chakula, isha wakati ule wa usiku, fahamiana. Li subhiha, alamu huna hapa ni ila, ahyanan lamu unakuja bimaana ila, fahamiana, bimaana ule mwangaza wa usiku ukadumu mpaka saa ngapi? Mpaka asubuhi. Tabassumu Isa, ni tabasamu la nani? La Isa, hina yalfidhu bilwa'di, pale anapotoa wa'di, fahamiana, anapoahidi, akikuahidi huku anatabasamu. Kwa hiyo amesifia mwangaza wa ule usiku mpaka asubuhi kama tabasamu ya nani? Ya Isa. Lakini kiasili alitakiwa aseme vipi? Lile tabasamu la Isa ni kama mwangaza wa nini? Wa usiku, lakini amegeuza. Kwa hiyo tunakwambia ni tashbihul maqlub, kwamba akidai kwamba ile sifa katika mushabbah ni akwa zaidi kuliko mushabbah bihi. Wazi ghair wazi? Nimesifiwa mtaki. Aqala akhar ahinnu lahum wadunahum falatu kaanna fasihaha sadrul halimi. Sawa, ahinnu mathalan, sasa hivi sisi imekaribia likizo, unawaza nyumbani, ile tunaita nini katika moyo sasa? Kutamani, shauku, sifahamiana, kumisi, sifahamiana. Sasa ndo ahinnu lahu, yani nawamisi na kuwa na shauku na wao. Wadunahumu falatun, lakini baina yangu na wao falatun, kuna nini? Kuna masafa ama kuna lishamba likubwa sana, bimaana yuko mbali. Kwa maana hii ahinu huwa inatumika ukiwa sehemu mbali, kama mathalan kama sisi tuko mbali sana na miji yetu, kwa hiyo tunasema ahin. Maana ahinu lahum, na wamisi ama nakuwa na shauku nao. Wadunahum falatun, lakini baina yangu na wao kuna uwazi. Kaanna fasihaha, kana kwamba ile fasih tunasemaje, ule upana wa hiyo sehemu, sadrul halim, kifua cha nani? Cha ule mtu mpole. Wanasema katika Kiswahili hata pia sisi tunasema ana kifua kipana.
So kifua kipana kimaanawia, bimaana anabeba masaibu, yani ukimtukana na sabru tu, fahamiana. Kwa hiyo sadru alhalim, sijui tumfahamiana ibeti, yani amewamisi, lakini ule umbali waliokupo nao ni kama kile kifua cha nani, cha yule mtu mpole, fahamiana. Lakini kiasili alitakiwa aseme kile kifua cha mtu mpole namna kinavyobeba mashaka na subra na nini, ni kama nini ile falatu, kama lile liwanja ama ule umbali waliokuwa yeye na wale mahbuba wake, ama sehemu anayohamisi. Albahth, imefahamika mifano. Anasema yaqulu al-Himyari inna tabashira, tabashira nini? Tabashira kuna tabashir na kuna tabashir. Tabashiri ni jamii ya bushra, yani bishara, fahamiana, lakini kikatoa inakuwa ni chake tabashir, sawa. Anasema inna tabashira sabahi, hakika ile bishara ya asubuhi, naam, inna tabashira sabahi, hakika zile bishara za asubuhi, tushubbiha fi talalu wajhi alkhalifati, imefananishwa na ule mwangaza ama kung'ara kwa wajhi wa kiongozi ama alkhalifa, inda samaihi almadihu, pale anaposikia anaposifiwa, anatakapokuwa anasikia anasifiwa, basi anatabasamu. Fa anta tara, anatuambia sasa musannifu, wewe unaona kwamba huna anna hadha tashbihi kharaja amma kana mustaqirran, kwamba imetoka katika zile kama kawaidi zake tulizozizoea. Kharaja amma kana, fahamiana, kwa sababu tunajua mushabbah bihi ndo anabeba zile sifa zaidi. Anasema kharaja amma kana mustaqiran fi nafsika, kwa kile ambacho kimestakiri katika nafsi yako, min anna shay'a yushabbihu daiman bima huwa aqwa minhu, kwa sababu kitu huwa kinasifiwa katika kitu ambacho kina sifa zaidi. Sisi tumeona peji inayofuata huko, anasema min anna shay'a, kwa sababu ya kitu tunachokisifia kwacho, fahamiana, daiman bima huwa aqwa minhu, huwa kina sifa ambayo ni nguvu zaidi, fi wajhi ashabahi, katika ule wajhi ama zile sifa zinazoshirikiana. Idhil ma'lufu, kwa sababu kilichozoelekana, ayuqala inna wajha alkhalifatu yushbihu sabahi, yani ndio tulichozoea kwamba angetakiwa aseme wajha, ule uso wa kiongozi umefananishwa na asubuhi, lakini amefanya aksi. Walakinahu akasa, lakini akageuza. Waqallaba lilmubalaghati, na akageuza kwa ajili ya kufanya mubalagha. Walighraqu biddiai, na kuvama katika nini? Katika madai. Fahamiana, kuvama na mimi nimeshakuwa mlango sasa. Ighraq semaje? Kuzama, yani akaingia ndani zaidi kwa ajili ya kuleta nini? Kuleta iddia zake, yani anadai kwamba yule ninayemsifia ana sifa zaidi kuliko kile nilichokisifia kwacho. Wazi? Idhil ma'lufu, kwa sababu kilichozoelekana, yuqal anna wajha al-khalifatu yushbihu as-sabahi walakinahu akasa, lakini yeye huyu mwenye kuleta ile shairi akafanya aksi, akageuza. Waqalaba ama waqallaba lilmubalaghati, pia akageuza akaleta kwa ajili ya kufanya mubalagha, fahamiana, ili iwe baligh zaidi. Walighraqu biddiai, na akavama katika kuleta madai yake, anna wajha shabahi, kwamba ule wajhu shabahi aqwa fil mushabbah, kwamba ina nguvu zaidi kwa mushabbah. Wa hadha tashbihi madhharu min madhahiri aliftinani, na hii tashbihi maqlubu sasa ni madhhar, fahamiana, ama ni alama katika alama za fanni wal ibdia. Fahamiana, al-ibdia bimaana ule upya, al-ibdaa ukitasema badii samawati, yule mwanzilishi katika upya wa mambo. Fahamiana. Wayushbihu al-Buhturi barqa as-sahabati, na huyu Buhturi anafananisha ule mwanga wa sahaba wa mbingu ama wa mawingu, alladhi istamarra lammaan, ambao umeendelea kuwa na mwangaza tiwala al-laili, yani umetangia usiku bimaana tangia usiku mpaka asubuhi, tiwala al-lail, bitabassumi mamduhihi, akaufananisha na tabassumi la yule anayemsifia, hinama yaidu bil ata, pale anapoahidi ata, anapoahidi zawadi yule anayesifiwa. Sasa anasema wala shakka Anna la maana albarq, na hakuna shaka kwamba kule kung'ara kwa radi, unajua radi? Naam. Anasema wala shaka anna la maana albarqi aqwa min bariqi alibtisami, kule kung'ara kwa radi ni kukubwa zaidi kuliko kung'ara kwa ile tabasamu ya yule anayesifiwa. Hakuna shaka hilo, lakini amefanya aksi. Fakaanna almahudu an yushbiha alibtisama bilbarqi, kwa sababu kiaslia tulitakiwa tufananishe ibtisamu kama nini? Kama ile radi, kama hiya adatu shuara, kama vile ada ya shuara. Walakin albuhturi qallaba tashbih, lakini Buhturi akageuza ile tashbih, ndio maana tunaita tashbihu maqlub. Wazi. Wa fil mithali thalith, katika mfano wa utatu anasema shubihatil falatu bisadri alhalim, ile falatu ama kiwanja ama liwanja tunasema shubiha bisadri alhalim, kimefananishwa na kifua cha yule mtu mpole ama mtu mwenye hikma pia, fil ittisaa, katika upana. Fahamiana. Wa hadha aidan tashbihun maqlub. Kuna sehemu haijafahamika kwenye bahth, iko sawa. Anasema alqaida at-tashbihu al-maqlub, tashbihu maqlub nini? Wa ja'lu al-mushabbahi, ni kule kujalia mushabbaha mushabbahan bihi, sawa, ni kujalia mushabbah iwe mushabbah bihi. Fahamiana. Tulisema katika tashbih waweza kuondosha vitu vyote isipokuwa tarfu mbili. Tulisema tarafai tashbih nini na nini? Mushabbah na mushabbah bihi. Sasa mushabbah huwa ndo anakuja kisha anakuja mushabbah bihi. Mushabbah bihi ndo anabeba sifa nyingi na adhhar na zenye nguvu. Lakini utakapogeuza zile sifa za mushabbah bihi ukazipeleka kwa mushabbah inakuwa ni tashbihu maqlub. Wanasema tashbihu al-maqlub wa ja'lu al-mushabbahi, ni kule kujalia mushabbaha mushabbahan, ukaijalia mushabbahan bihi. Fahamiana, biddiai, kwa kudai kwamba anna wajha shabahi, kwamba zile sifa wajha shabahi fihi aqwa, yenye nguvu zaidi, wa adhhar, na yenye nguvu na zenye kudhihiri kuliko katika mushabbah. Fahamiana. Namudhaj anasema kaanna nasima fi riqati akhlaquhu. Nasima tulisema nini? Pepo zile za asubuhi. Fahamiana. Anasema kaanna nasima, zile pepo za asubuhi, fi riqati, katika upole, akhlaquhu, mfano zile pepo mfano wa nini? Wa akhlaq zake, tabia zake, yani tabia zake anaamiliana na watu kwa upole, kwa riqatin. Fahamiana. Mfano wake ni kama nini? Pepo za asubuhi. Kwa hiyo alitakiwa tashbia kikawaida, alitakiwa asemaje? Kaanna akhlaqahu nasima sabahi fi riqati, lakini amesananisha pepo za asubuhi kama tabia yake. Sijui imefahamika? Kisha anasema wa kaanna almaa fi safai tibauhu, kama yale maji kwa usafi ni kama tabia yake. Tabia yake hajafanya haramu, ana mambo ya bidaa bidaa, sifahamiana. Kwa hiyo ile muamala wake ni kama maji, fahamiana. Sasa kutokana na zile sifa ama yule anamsifia anataka azidishe sifa zaidi, akasifia kwamba yeye ana sifa zaidi kuliko hata yale maji. Maana akasema kaanna alma. Tulisema kaanna inaingia kwa nani? Katika mushabbah, mushabbah na kaf mushabbah bihi. Wazi? Kwa hapa alivyosema kaanna alma, alma itakuwa nini? Mushabbah. Mushabbah bihi nini? Tibauhu. Wazi rijal? Lakini kiasli ilitakiwa tibau ndio hiyo mushabbah, kisha alma mushabbah bihi. Umefahamika? Na anasema wa kaanna dhaw an-nahari jabinuhu, ule mwanga wa mchana ni kama nini? Paji la uso. Fahamiana? Kaufananisha. Sasa tumuulize, kung'ara kwa mchana na paji lake la uso, ipi unakuwa adhhar zaidi? Mchana, lakini amegeuza, yani kana kwamba ile paji la uso kana kwamba ule mwanga wa mchana umechukua mwanga kwa ile paji la uso, yani ni kwa ajili ya mubalagha, kumsifia mtu zaidi yani. Fahamiana? Kisha anasema wakaanna nashra ar-rawd, wakaanna nashra ar-rawdi, sio husnu siratihi, si husnu itakuwa khabaru kaanna. Wakaanna nashra ar-rawdi husnu siratihi, na rawd ni ismu jins, fahamiana? Kwa maana mufrad yake ni nini? Rawdha, jam'i riyadh. Ukisikia rawdh basi ujue ni ismu jins, fahamiana? Unatenganisha na tau marbuta tu. Imefahamika eh? Wakaanna nashra ar-rawd, ile miski ama harufi ya bustani, husnu siratihi, ni mfano wa ile mwenendo wake wa sira yake. Fahamiana? Pia ni tashbihun maqlub.
Tamrini ziko ngapi hapo? Sasa tusome paka ya tatu tu tumemaliza. Inaokuja hizo tamrini zingine utapitia mwenyewe inshallah. Kisha inaokuja tuingie katika balaghatu tashbih. Fahamiana ni zirahisi hizi. Anasema tamrin lima kana tashbihu maqluban fima yati, tumbainishie kwa nini katika hizi abiyati ikawa tashbihun maqlub. Qala Ibn al-Mu'taz was-subhu fi turrati laylin musfirin kaannahu khurratun muhrin ashqari, sivyo? Katika tabaa hiyo iko sawa hivyo? Naam. Anasema wasubhu, ile asubuhi sasa, fi turratin, katika ule mwisho wa usiku, fi turrati laili, turra ni mwisho wa kitu pia, fi turrati lailin, katika ule mwisho wa usiku wake, musfirin, uliokuwa wazi, kwa maana yani unaishilia ule usiku na unakuwa uko wazi. Kaannahu, sasa hiyo asubuhi, khurratun ni nini? Tumesema khurra, tumetoka kusema khurra, kwa maana ule katika uso pale kuna pozihiri. Muhrin, muhrin ni farasi, kitoto cha farasi. Maana kaannahu khurratu muhrin, kama lile paji la uso la kitoto cha farasi, ashqarin, tena mwenye nywele nyekundu. Bimaana anasifia usiku ukiwa unatoka, asubuhi inaanza vipi? Kitaratibu, sio? Kwa yule weusi unakuwa uko nyuma. Sasa yule kitoto cha farasi ambacho ghurra yake inang'ara, afu mwili wake wote ni mweusi. Maana kitokeza cha kwanza utaona nini? Kile kichwa cheupe. Fahamiana, ndo anachofananisha. Kwa nini tashbihu gani? Na qulub, kwa sababu weusi ile asubuhi inapong'ara zaidi inakuwa katika asubuhi, lakini akabadilisha kwa tashbihun maqlub. Inafahamika rijal? Sisi tunaenda. Anasema qala al-Buhturi fi humrati al-wirdi shay'un min talahubiha, sawa, min talahubiha, walilqadhibi nasibun min tathaniha, amekadha hapo, walilqadhibi nasibu min tathaniha. Anasema, anamsifia mwanamke bila shaka, anasema fi humrati alwirdi, katika ule wekundu wa ua, alwardu ni ua, shay'un min talahubiha, kuna fungu katika ule tusemaje, ule wekundu. Wanasema sifahamu mimi, mwanamke pia akiwa amekasirika ama akiwa ana haya pia anadhihirisha wekundu. Sasa sijajua kama wakwetu, maana wakwetu wenyewe weusi na hisi hawa ni Waarabu wanajuana ule weupe wao. Sasa ili kwa ile haya kuna wekundu unadhihiri katika uso wake, fahamiana, ndo anacho. Kwa hiyo talahubi ni ile kukasirika ama haya, tufahamiana. Anasema fi umratil wirdi, katika ule wekundu wa ua, shay'un min talahubiha, kuna kitu ama yani imechukua fungu katika ule wekundu wake, fahamiana. Walilqadhibi, kisha katika alqadhibi tulisema ni mti ama ni tawi ambalo ni linaanza kuota bado dogo dogo, yani ambalo linaweza kujikunja. Maana mti mkavu ukiufanya hivi wavunjika, lakini mbichi mbichi waweza kulainisha. Sasa anasema walilqadhibi, na katika kile kijani ama kitawi, nasibun, kuna fungu pia, min tathaniha, katika kuunjika kwake. Mwanamke ni mlaini, ndivyo? Sasa ule ulaini uliopatikana katika kadhibu umechukua ulaini katika huyu anayemsifia, tumjue ni nani, sijui fahamika. Kiasili alitakiwa semaje? Abadilishe ule ulaini ni unadhihiri zaidi kwa kadhibu, na ule wekundu huwa unadhihiri zaidi kwa katika ua, lakini amebadilisha. Kana tena hapa kuna ubalagha zaidi, akasema shay'un, kwamba umechukua, fahamiana, fungu tu. Kisha qala aidan fi wasfi barakatul mutawakkil kaannaha hina lajjat fi tadafuqiha yadul khalifati lamma sala wadiha. Tulisema paka ya pili, lakini sio? Naam. Inshallah kisha kesho itakayokuja tutaingia katika balaghatu tashbih. Fahamiana? Tutaingia katika balaghatu tashbih. Hapo ni dakika ngapi? 24.
Inshallah itakuja tutaingia katika balagha tutashbihi, tutembee nayo Jumamosi tutamaliza balagha tutashbihi, kisha tutaingia katika almajaz wal haqiqa, alhaqiqatu wal majaz. Kuna swali katika tashbihu almaqlub? Hizo tamrini zingine utapitia, ukipata mushkil unifuate inshallah.
Naomba urudie kidogo ile ya tatu. Ile ya pili.
Pili anasema fi humratil ward, ule wekundu wa ua, shay'un, kuna fungu ama kuna kitu, min talahubiha, yani umechukua katika kitu, katika nini, kule kukasirika kwake. Akikasirika sana kwa mwekundu, basi yule wekundu wa ua umechukua kitu katika ule wekundu wake, ama katika kukasirika kwake, ama haya yake. Walilqadhibi, na katika lile tawi ambalo linalainika, nasibun, kuna nasibu ama kuna fungu, min tathanniha, katika ule ulaini wake. Kale ka tumesema kadhibi ni katawi chepesi kanaweza kukunjika. Sasa kule kukunjika kwake ni kwa sababu umechukua fungu katika yule mwanamke wake yule, ama mke wake ama binti. Fahamiana? Inshallah Allah tujalie tukitoka tukaoe sasa, na sisi tusifia kwetu. Subhanakallahumma bihamdi, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallam.